Hauna shida yoyote. Biblia inasema na tuzidi kukaribia katika kiti cha neema, huku tukiwa na ujasiri, maana hakuna kitu kinatuhukumu, hakuna kitu kinatuzuia, maana mioyo yetu iko sawa. Hatuna lawama mbele za Bwana. Haleluya. Hata wakati Danieli alikuwa anaelekea katika tundu la simba, alikuwa na ujasiri, maana anajua hakuna chochote kile ambacho kinaweza.
Si ni kweli? Eh? Ukitaka kujua uko sawa na Mungu ni wakati mambo ya aina inajipika vile unaweza fanya. Haleluya! Ama mtu afanye ni kama kuna macho yote imekuwa white. Hakuna kuona. Ni kutafuta namba ya mchungaji hata hujui mahali ipo. Eh? Kwa hiyo tukipata neema, hata wakati wa shida, hiyo neema itaongea. Hata tukiwa wagonjwa, neema itatosha. Bwana asifiwe sana. Neema ya Bwana inatupa kibali mbele ya Mungu. Neema ya Bwana inatuliza bahari, inakomesha upepo, inapeana njia, inapeana jibu, inapeana amani, inapeana utulivu. Unasikia akili yako imetulia. Eh? Unaweza kuona mtu ni kama amepatwa na amekuwa kicha, yaani mambo imempata mpaka ni kama ako na kawazimu kiasi na ameokoka. Neema ya Bwana lazima ifanye moyo wako uwe na amani. Uwe yani uwe unaweza hata kama hali ni ngumu, moyo wako unaweza panga mambo vizuri. Bwana asifiwe sana. Usianze kwenda Mtende na ulikuwa unaenda SYONGILA kwa sababu ya mambo ambayo imekusonga. Unasikia ulikuwa unaenda SYONGILA lakini unaenda Mtende. Bwana asifiwe sana. Maana hujui uanzie wapi umalizie wapi. Ukikosa neema utafanya vile Adam na Eva walikuwa wanafanya. Yaani Adam na Eva walitoroka. Wakaanza kutafuta majani. Hawajui kama majani inaweza kauka. Jua ikikuja tu inakauka na inakatika katika. Na walikuwa wanajificha Mungu asiwaone. Ni wapi Mungu anaweza fika? Unaweza jificha Mungu. Bwana asifiwe sana. Matawi inakauka. Lakini kwa sababu neema iliwatoka na hawakuwa na ujasiri, ndio sababu walikuwa wanafanya mambo ni kama wamerukwa na kichwa. Haleluya. Mwinata. Kwa hiyo nimekuja niseme ya kwamba kuna neema ya kutosha. Kuna rehema katika kiti cha neema. Je, unakuwa na nafasi ya kwenda hapo? Unaenda hapo mara ngapi kwa siku? Neema haichukuliwi tu kuombewa na mchungaji. Neema haichukuliwi tu, inachukuliwa kwa kukaribia katika kiti cha neema. Unakaribia. Na watu wengi, kuna mtu mmoja nilimuona mahali na nikamkanya sana. Wakati kuna shida, ile maombi anaomba maombi ya juu sana. Akipatwa na shida unamsikia ile, hata akiwa kanisani unaweza jua huyo mtu kuna shida imempata. Na wakati ako sawa, ametulia. Unaona watu wengine? Yaani wakati kuna kitu kimempata, unamuona ako active kabisa katika maombi. Anaomba, anaomba kwanza, anakuja kanisani mapema, anaomba. Na shida tu ikiondoka, anatulia. Biblia inasema ya kwamba na tukaribie, tuthengee kĩvĩlanĩ kya mumo, tose ine na mumo wa kutethya ĩvinda ya vata. Kuimaanisha tiuthengea twina vata. Kana tiuthengea kĩvĩlanĩ kĩu ĩla twĩ na vata. Hatukaribii wakati tuko na haja, tunakaribia kila wakati Ula mama mazanta la babozekele bebebe. Ni makanta la mama zeka la mama.